Lakini bado tunatafuta namna ya kuweza kusaidia wale ambazo katika parokia zile ambazo hakuna uwakilishi kabisa na zingine za jirani kabisa ambazo wangeweza kuja hata kwa bajaji, wengine hata kwa mguu. Kama kutoka Nundu. Nundu ni hapo ng'ambo. Na wengine wako mtaani hapo, wako wanatembea tembea Njombe hapa, lakini hawajashiriki. Lakini tutaona pamoja na viongozi wenu, tutaona namna gani na hawa vijana tuandae pia huko mbeleni na wenyewe waweze kushiriki. Na tunaweza kusema tu pengine wana changamoto kubwa zaidi ambazo zimewafanya wasishiriki. Manake kama washiriki hapa hawawezi kusema wanashiriki kule katika makongamano au matukio ya vijana katika parokia zao. Pengine wapo, lakini pengine ule umoja wa vijana haufanyi kazi. Inawezekana. Kwa hivyo vyote hivi tutavipata kupitia viongozi wenu, kurugenzi, uongozi. Tutajaribu kuona namna gani tuweze kuwapitia. Lakini mimi ninaamini katika parokia yoyote ukiona vijana wako pale na wako active, wana shughuli zinazowafanya wakusanyike. Sio hivi hivi. Haitoshi tu kuja Dominika, Jumapili mkasali mkarudi. Lazima kuwe na shughuli fulani. Na nimeona katika parokia ambazo kuna shughuli ndio vijana walio wengi sana walioongoza hapa. Mkiona vijana wako wengi hapa, hawa ndio wenye shughuli mbalimbali za kitume na zingine za kiuchumi. Kwa mfano, natolea mfano Njombe, vijana wa Njombe hawa wakati wa Kwaresima wanajiorganize na kupanga kwenda kutembelea yatima na sehemu mbalimbali, wanafanya utume huo, lakini wana mambo mengine ya kwao ambao wanakutana kwenye shughuli mbalimbali. Hivyo ndivyo vinavyofanya vijana wawepo. Matembwe, niliwakuta walikuja hapa, wamekwenda kuona wafungwa kule Nzegeletete. Kwa hiyo unaona wanakuwa na shughuli fulani. Kwa hiyo mimi wito wangu vijana kutoka parokia mbalimbali, lazima uwe na vitu fulani ambavyo vinawafanya vya kiutume na kiuchumi ambavyo vinawafanya mkutano. Hamwezi kuitana tu hamna ajenda, haiwezekani. Lazima kuwe na ajenda inayowaleta pamoja. Kwa hivyo iwe ni shughuli mbalimbali, anzeni kwanza na shughuli za kukutana, iwe hata katika mambo ya kijamii, kukutana kwa michezo. Vijana mnaweza kupanga kukutana michezo, ukatembelea parokia jirani ukafanya michezo. Mimi nilikaa Mlangali kama padre msaidizi miaka ya nyuma huko, miaka mitatu nimekaa kule. Tulikuwa tunaenda, tunakwenda Mabala, tunakwenda Mapogoro, tunakwenda wapi kwa ajili ya mpira na vijana, na ndio tuliweza kukusanya vijana wengi, tukapanda miti, tukafanya shughuli mbalimbali. Kwa hivyo ninadhani, naamini pia kwamba tukiwa na shughuli fulani zinazotuleta pamoja, tunaweza kufanikiwa katika kuimarisha umoja wa vijana katika parokia, katika dekania zetu, lakini pia katika ngazi ya jimbo. Kwa naombeni sana vijana na viongozi mjitahidi sana. Na sisi, mimi kama askofu wenu nitaongea na mapadre, tunakuwa na vikao vyetu, kwa sababu sisi tuna mkakati wa miaka 5 wa jimbo kutoka mwakani mpaka 2030, na tumesema katika mikakati yetu kipaumbele ni uchungaji, na uchungaji tumelenga vijana. Tunataka kuona kwa miaka 5 tunawezaje kuboresha uchungaji kwa vijana katika jimbo letu. Kwa huko mkakati na umeandikwa, sio wa maneno.
Makofi mengi. Kama bado sijasikia kigelegele.
Kwa hivyo tutapita huko. Tumepita kwa jumla na kamati imepita katika parokia zote, kamati ya jimbo, lakini tutapita tena kwa ajili ya vijana kuona namna gani, na hasa mahali pale ambapo tunaona kuna changamoto. Na mmesema mna shida ya usafiri. Mimi sina gari ya kusema ninaweza kuwapatieni vijana, lakini mnapohitaji kusafiri fikeni, tutawapa gari ya kwenda kufanya uchungaji huo, tutawapatia.
Makofi yaongezeke.
Kwa sababu kwa kitu kidogo tulicho nacho, kama kuna gari ambalo leo linaweza kufanya kazi ya vijana, kesho wakaomba WAWATA, kesho wakaomba hawa, tunaweza. Kwa hivyo msiwe na kisingizio tutakapokutana tena kwamba hatukuwa na usafiri. Vijana wamewasikia. Kwa hiyo tunatarajia mtafanya mikakati yenu ili muweze kuwatembelea, na hasa katika parokia zile ambazo mnaona mwamko wa vijana kidogo hauridhishi.
Lakini hata kwa wale wanaofanya vizuri, ni bora mkatembee mkajifunze, ili muweze kuwasaidia na wengine